Wasafi FM. Habari kwa ufupi.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema licha ya kupungua kwa tozo za miamala kwa asilimia 30 zitaendelea kuwepo ili kuwezesha nchi kujitegemea yenyewe. Jeshi la polisi nchini limesema upelelezi wa awali wa tukio la kigaidi lililotokea Agosti 25 mwaka huu jijini Dar es Salaam umebaini kuwa Hamza Mohamed alijifunza ugaidi mtandaoni. Mamlaka za usalama nchini Marekani zimetangaza hali ya hatari katika jiji la New York baada ya kimbunga Ida kusababisha mafuriko yaliyopelekea vifo vya watu 8. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Khadija Mzee. Pwani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema licha ya kupungua kwa tozo za miamala kwa asilimia 30 zitaendelea kuwepo ili kuwezesha nchi kujitegemea yenyewe. Mheshimiwa Rais ameyasema hayo mara baada ya kusimama kwa muda mfupi katika eneo la Tegeta, Dar es Salaam na Zinga Bagamoyo na kuwasalimia wananchi waliokuwa kwenye barabara hiyo.
Tumeamua tuchangishane, tujenge madarasa na vituo vya afya ili mikopo tukichukua iwe michache na iende kwenye miradi mikubwa tu, kama hiyo miradi ya reli, lakini miradi ya kufua umeme na miradi mingine.
Mheshimiwa Rais Samia amesema sehemu kubwa ya utekelezaji wa miradi hiyo itategemea fedha za Watanzania kwa kuwa kiasi kikubwa cha mikopo kutoka nje ya nchi kimepungua kwa sasa.
Misaada imepungua kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo fedha ya ndani ndiyo itakayoleta maendeleo yetu wenyewe. Watu wa nje wakija wanakuja kuwekeza, wao wapate, sisi tupate, tukusanye kodi, mambo yaendelee. Yale ya kwamba kuna burungutu hilo chukua, hakuna.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewaambia wananchi kwamba yuko ziarani kuelekea Bagamoyo kwa ajili ya kazi maalum ya kurekodi na kutangaza vivutio vya utalii. Mwanza. Jeshi la polisi nchini limesema upelelezi wa awali wa tukio la kigaidi lililotokea Agosti 25 mwaka huu Dar es Salaam umebaini kuwa Hamza Mohamed alijifunza ugaidi mitandaoni. Mkurugenzi mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI Camillus Wambura amewaambia waandishi wa habari jijini Mwanza uchunguzi huo pia umebaini kwamba Hamza alikuwa akishirikiana na watu mbalimbali kutoka nje ya nchi kufanya matukio hayo.
Ni mtu ambaye amekuwa akiishi kisiri, lakini aliyegubikwa na viashiria vyote vya kigaidi. Na Hamza Mohamed amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya Al-Shabaab, lakini matendo ya vikundi kama ISIS.
Aidha, ameongeza kuwa Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga na kwamba hata tukio lililotokea ni la kujitoa muhanga. Tukio hilo la Agosti 25 mwaka huu lilisababisha mauaji ya askari polisi watatu na mlinzi wa kampuni mmoja huku watu wengine 6 wakijeruhiwa. Tabora. Mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Dr. Yahaya Nawanda amepiga marufuku wageni wanaotembelea wananchi majumbani kwao na kulala kwa kuchanganyikana na watoto wadogo. Akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara, mkuu wa wilaya hiyo ya Tabora Dr. Yahaya Nawanda amesema vitendo vya ubakaji na ulawiti ambavyo vimekuwa vikijitokeza wakati mwingine vimekuwa vikisababishwa na mazoea yanayoambatana na ukarimu wa baadhi ya wananchi. Aidha, amewataka wananchi kutokuwa waaminifu kwa wageni, pengine hata ndugu zao wanaowatembelea majumbani mwao kulala na watoto, kwani wanaweza kusababisha matukio kama hayo. Ruvuma. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti amekabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Wilbert Mbuge baada ya kuona, kukagua na kuzindua miradi ya 42 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 11.
Gaguti amesema mwenge huo uliopita katika wilaya 5 za mkoa huo na kukimbizwa jumla ya kilomita 556. Miradi iliyokaguliwa na mwenge huo ni ile iliyotekelezwa na wananchi, washirika pamoja na serikali. Hata hivyo, amesema kuna dosari nyingi zimebainika wakati wa mbio za mwenge na kuwataka watendaji wazifanyie marekebisho ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ametoa idhini ya mashamba ya karafuu maarufu kama mashamba ya eka kurudishwa kwa wakulima badala ya kuendelea kuhodhiwa na serikali. Akizungumza katika ziara ya utatuzi wa kero za wananchi katika kisiwa cha Pemba, Rais Dr. Mwinyi amesema serikali imefikia uamuzi huo baada ya kuona hakuna haja kuendelea kuhodhiwa kwa mfumo wa zamani. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi amesema lengo la kuwapo kwa madaraja kwenye zao la karafuu ni kuhakikisha kwamba zao hilo linatunzwa na kupewa thamani ili bei yake iwe nzuri zaidi kwa wakulima. Dodoma. Serikali imesema inaendelea kutoa elimu ya namna ya kujikinga na ugonjwa wa korona na kuimarisha maeneo yote ya utoaji wa huduma kuanzia ngazi ya zahanati, wilaya na mkoa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha hayo wakati wa maswali ya papo kwa hapo bungeni jijini Dodoma kufuatia swali aliloulizwa na mbunge Halima Mdee akitaka kufahamu serikali ina mikakati gani ya ziada kuweza kukabiliana na ugonjwa huo. Ameongeza kuwa tayari serikali imeendelea na kupeleka madawa na vifaa vya kujikinga huku wataalamu wakiendelea kutoa ushauri wa namna nzuri ya kukabiliana na ugonjwa huo na kufuata miongozo inayotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Dar es Salaam. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imewatahadharisha wadau wa sekta ya kilimo na usalama wa chakula, mifugo na uvuvi, mali asili, wanyamapori na utalii kuwa mvua za vuli zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani kati ya mwezi Oktoba na Desemba mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya mkurugenzi wa mamlaka hiyo, mkurugenzi wa huduma za utabiri Dr. Hamza Kabolwa amesema msimu wa vuli unatarajia kuanza kwa kusuasua katika wiki ya 3 na ya 4 katika mwezi wa Oktoba 2021, ukiwa na mtawanyiko wa mwendelezo usioridhisha katika maeneo mengi. Aidha, amesema athari zinazotarajiwa kujitokeza ni pamoja na upungufu wa unyevunyevu katika udongo unaotarajiwa kutokea katika maeneo mengi, upungufu wa malisho na maji ambao unaweza kupelekea migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Kabul. Kiongozi mmoja mwandamizi wa kundi la Taliban amesema wapiganaji wa kundi hilo wamezunguka mkoa mmoja wa pekee unaopinga utawala wake wa Panjshir. Katika hotuba iliyorekodiwa na ambayo imetoka kwa Afghanistan walioko mkoa wa Panjshir, Amir Khan Muttaqi ametoa wito kwa waasi hao kuweka silaha zao chini na kufanya mazungumzo na kundi hilo. Muttaqi amesema Taliban imefanya juhudi za kujadiliana na viongozi wa vikosi vya upinzani Panjshir bila mafanikio. New Delhi. Mamlaka za mawasiliano nchini India zimepiga marufuku safari zote kuelekea katika jimbo la Kashmir baada ya kifo cha kiongozi wa vuguvugu la kujitenga kwa jimbo hilo Said Al-Gilani, aliyechukuliwa kama alama ya upinzani dhidi ya serikali mjini India. Mtoto wa marehemu Nasim Gilani amesema baba yake alifariki jana akiwa na umri wa miaka 92 na alizikwa katika hali ya kimya kimya nchini humo chini ya shinikizo la vizuizi vikali vilivyowekwa na utawala. Amesema familia iliazimia kumzika katika makaburi ya mashahidi mjini Srinagar kama ilivyoagiza wakati wa uhai wake, lakini polisi wamezuia kukamilisha takwa hilo. Gilani ndiye mwasisi wa vuguvugu la kudai utawala ndani wa Kashmir, akitaka jimbo hilo kuwa sehemu ya Pakistan. New York. Mamlaka za usalama nchini Marekani zimetangaza hali ya hatari katika jiji la New York baada ya kimbunga Ida kusababisha mafuriko yaliyopelekea vifo vya watu 8.
Hali ya hatari imetangazwa katika jiji hilo pamoja na mji wa New Jersey kufuatia ongezeko kubwa la maji katika miundombinu ya barabara za juu na zile za ardhini. Katika jiji la New York, huduma za usafiri zimekatishwa huku njia za chini za ardhi zikisimamishwa kutokana na mafuriko. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi kesho saa 1 kamili asubuhi. Mimi ni Hadija Mzee.